Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo kutokea maeneo fulani hivi tulivu kabisa, niko na legend mkongwe kutokea kwenye mziki wa Bongo Flava. Na imani ukisikia jina la AT, mzee wa mduala, unakuwa unamuelewa kabisa, lakini ni msanii ambaye alikuwa anafanya mduala at the same time alikuwa akifanya ngoma za Bongo Flava, zinaondoka mjini, yani hazipoi. Kama unakumbuka Mama Ntilie, ni ngoma moja ambayo alikuwa akiimba mduala lakini akija akishift kwenye Bongo Flava. Sio mtu wa kawaida. Leo tumepata bahati ya kukutana naye na kuweza kuongea mambo mengi sana, lakini moja kubwa ni kuhusiana na hili ambalo linamhusisha rafiki yake Ali Kiba. AT na Ali Kiba ni wasanii ambao walikuwa marafiki muda sana tangia kipindi hiko Ali Kiba bado hajajipata ya kuwa mkubwa kivile. Wakati Ali Kiba wanaanza sijui malumbano na Diamond wanasafiri pamoja, yani Diamond na Ali Kiba wako pamoja. AT alikuwa pale mpaka wanasafiri nchi za nje huko kwenye show. AT alikuwa pale, lakini kwa miaka kidogo kama kadhaa nyuma hapa tumeona AT kimya, tumuoni kwenye game na vitu vingi. Sasa leo tupo naye hapa, tutajua vingi zaidi, lakini kubwa ningeanza na ile la Master J na Ali Kiba, eh? Kwamba wasanii wa Bongo Flava hawawezi kuimba live mpaka kufikia kusema Master J kwamba Ali Kiba anabana pua. Leo tupo na AT Mnyama. Brother, habari yako?
Safi, inakuwaje?
Fresh kabisa, mzima?
Kama kawaida.
Zangu unapotea kabisa mjini, hatukutani kwenye ma event, ma shows. Nimekuona mara moja kwenye show ya nahisi ni mkutano wa Mama Samia, kitu kama hicho. Si ilikuwa mkutano wa CCM, sijui ilikuwaje. Na tatizo ni nini hasa, labda tukianzia hapa, tukuoni brother mjini na vitu kama hivyo. Mashabiki wanakumisi sana.
Mara nyingi kila mtu na maisha yake. Tuna maisha nje ya mziki, tuna familia, lakini sisi ni vijana pia tunapenda kusoma, kujisomesha wenyewe, kuangalia ulimwengu unakwenda vipi. Unajua ni rahisi pia kudanganywa kama husomi. Kwa hiyo kuna time pia mipangilio inakuwa inakaa vibaya, kwa sababu mziki unahitaji investment, unahitaji elimu ya kujifunza ili uweze kwenda nao. Kwa hiyo pale ambapo unahitaji kuinvest unakuta kwamba labda kuna hela uliinvest sehemu nyingine na haiko sawa. Kwa hiyo unajipa time kwamba kuangalia, okay, ngoja niangalie next time itakuwa kuwaje. Kwa hiyo sometime inakuwa hivyo, sometime tu na wengine wanaamua tu kukaa kwanza kutulia, kuangalia mazingira yanakwendaje. Unajua maisha yana vitu vingi sana. Kwa hiyo mambo mengi yanakuwa yanaingiliana katika maisha, kwa sababu muziki ni sehemu yetu ya maisha na maisha ni maisha yetu ambayo ni uhalisia wetu ambao wanadamu wote lazima tupambane na maisha.
Shabiki wa AT labda anajiuliza, AT mimi namjua ni msanii na asilimia kubwa tunavyojuaga wasanii wanakuwa wanajihusisha na mambo ya muziki tu. Sasa AT sasa hivi hatukuoni ukifanya muziki, labda ukiachia back to back na vitu kama hivyo. AT anajishughulisha na kitu gani ili apate pesa? Shabiki yako labda anajiuliza. Na tunakuona pia unaishi maisha yako kawaida, tunaendelea na maisha.
Kiukweli sisi tulitengeneza tulichotengeneza kidogo, lakini uwekezaji wetu ni tofauti sana. Kila mmoja ana siri ya maisha yake. Mimi nafikiri wasanii wengi wanajua pia, wanapotaka TV wanajua nani wanamfuata, wanapotaka pasi nzuri wanajua nani wanamfuata, wanapotaka radio wanajua nani wanamfuata. Kwa hiyo mle mle ndo tunadonoa kidogo kidogo. Sijaekeza kama kuwekeza kama watu wengine. Umeelewa? Uwekezaji wetu sisi ni pia tofauti. Tunatafuta bado still hela tuweze kuwekeza zaidi katika ardhi na dhahabu. Hizo ni sehemu ambazo ukiwekeza fedha basi fedha yako haipotei. Mambo mengine haya yanakuwepo tu. Nazo biashara pia ni kitu cha kujaribu. Biashara ni kama unabeti. Kuna muda unaweza kufanya biashara vizuri, kuna muda biashara zinaweza zikabuma. Kwa hiyo maisha yetu sisi actually ni maisha yale ya kubangaiza. Hatuna kazi maalum ambayo tunafanya. Chochote kinachokuja sisi tunafanya. Ndivyo tunavyoishi, na sio mimi, tuna wengine wengi sana. Lakini pia natamani sana kuwa mkulima, kuingia kwenye biashara ya kilimo.
Kulima nini? Labda huenda labda ukawa una experience na hicho kitu ndio maana umetamani kulima, au ikoje kwenye swala la kulima?
Nafaka tu na matunda. Nyanya zinauzika, pilipili zinauzika. Ndoo moja ya pilipili ni shilingi 80,000. Nyanya tenga moja sometimes inafika mpaka 60,000. Kama utakuwa una matenga 50, hiyo pesa ambayo unaipata sio ndogo, ni nzuri, lakini matikiti yanauzika, lakini inategemea na utakavyolisimamia tikiti. Kuna mzee mmoja aliwekeza kwenye matikiti, aliweka kama milioni 5, mwisho wa siku katika kuuza kauza 700,000. Aliuza 700,000, hasira yake ilimpanda, alipiga marufuku ndani kwake, ni marufuku mtu yote kula tikiti. Kwa hiyo kilimo kinahitaji utulivu. Mimi napenda kilimo pia kwa sababu Babu yangu mzaa baba alikuwa anafanya kazi kilimo, ashafanya kazi nyingi, alikuwa kilimo. Baba yangu alikuwa kilimo, babangu mdogo mpaka leo ndio anawasimamia masoko Zanzibar pale. Huwezi kuingiza nyanya bila yeye kutia sahihi. Kwa hiyo kilimo ni sehemu yetu ya maisha sisi kwetu. Kwa hiyo na najua kinachopatikana, mamangu anapenda kilimo, ndugu zangu. Kwa hiyo najua kwenye kilimo sasa hivi kuna fedha sana. Ukipata fursa, ukiwa mtu maarufu na una mtaji kidogo, basi kama utapata fursa kusafirisha vyakula tu, matunda kupeleka hata nchi za Kiarabu, tayari umetajirika. Yaani watu wa kilimo wanapata hela sana kuliko watu wanauza magari. Serious.
Kina Doto Magari.
Yaani gari unaweza likakaa yadi ndani ya miezi 6 alafu ukaliuza ukapata faida 500,000. Ila kwenye biashara ya kilimo, yani 500,000 ni pesa ndogo, ni pesa ya kawaida na unaipata kwa siku moja. Kwa hiyo huwezi kukompea anauza mabati na anauza chakula.
Ali, unasema unapenda kilimo na tumekuona kimya, lakini na imani kuna akili zako ambazo umewekeza sasa hivi kwenye mambo ya kilimo na vitu kama hivyo. Vipi show? Wadau wanakutafuta bwana Ali, tunataka tukufanye show na vitu kama hivyo, labda
Muda moja moja inakuja. Sio sana kama zamani.
za ndani ya nchi au nchi za nje?
Mara nyingi mimi show zangu nazipata nje na huwa zinalipa zaidi kwa sababu pia nje na mashabiki wengi sana. Aina mziki unaofanya unawavutia watu wengi sana wageni kuona kile ninachokifanya.
Kama wa nchi gani? Nchi za nje?
Mimi na mashabiki Algeria, Morocco, Omani, Dubai, Uingereza, Marekani, France. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda ninachokifanya.
Na simu za show zinaitwa
Of course. Yeah.
bwana.
Yeah, na show nyingi nimefanya. Hata ukiingia saizi hapa na tuangalia akiandika show ya mfalme wa mduara, yani London, ataona zile zitakavyokuja. Nilifanya show ilijaa nje baridi, theluji inadondoka, ndani joto, watu wanatoka nje.
Bwana Ali, nafurahi sana. Huenda kwa mshabiki wako alikuwa anajiuliza sasa Ali hatumuoni, anafanya vitu gani, anaishije na vitu kama hivyo. Na imani sasa hivi atakuwa amepata jibu. Umewekeza kwenye mambo ya kilimo huko pia, still simu za show zinaita mara moja moja na show za nchi za nje. Lakini moja kitu ambacho kina trend sasa hivi ni kuhusiana na Master J na msanii Ali Kiba. Baada ya Master J kusema kwamba Ali Kiba anabana pua na pia akawa na kazia kuwa wasanii wa Bongo Flava kwenye kuimba live hawawezi. Nikaona bora nipate nafasi yako na kuweza kupata kauli yako. Wewe nini juu ya la kuongea juu ya kauli ya Master J kwamba Ali Kiba anabana pua?
Haikuwa kweli. Alizungumza tu, labda alikuwa na kitu moyoni. Ingawa naelewa kwamba ameomba radhi na watu wameamua kumpotezea, kumsamehe, lakini alikuwa anaongea labda ana kitu moyoni. Kwanza hebu turudi nyuma. Bongo Flava sio neno la wasanii wa kuimba. Bongo Flava ni jina la wasanii wa kurap. Ni kama vile tu tuliwapora. Sijui unanielewa? Tukaamua kulitumia. Kwa hiyo wasanii wa kurap ndio walianzisha jina la Bongo Flava, alikuanza na wasanii wa kuimba. Kwa hiyo maana yake akirudi kinyuma kiuhalisia, labda wawe watukana wale ambao waanzilishwa hilo jina watu wa kurap. Na sio kweli kwamba Ali anabana pua na labda wasanii wengine wanabana pua. Hii ilikuwa ni disi baina ya watu wa kuchana na watu wa kuimba. Hapo nyuma watu wa kuchana walikuwa wana nafasi kubwa sana kibiashara, na wengi walikuwa wanamtupia lawama sana marehemu Ruge kwamba anapenda sana muziki wa kuimba kuliko muziki wa kurap. Hata ilivyokuja Madee alipofanya ngoma ya hip hop haiuzi, ilileta maneno Madee huyo huyo akasemwa na ilitaka kuleta vurugu. Watu wachache tu walikuja wakapambana kufanya yani hip hop sasa ikae vizuri, lakini kina AY walikuja kuondoka kwenye ile hip hop ambayo ilikuwa kama hardcore na kupeleka kwenye commercial ya kibiashara. Hip hop sio mziki wa kutukana watu. Hip hop ni mziki wa biashara, wa commercial, wa kiburudani. Lakini hardcore ndio mziki wa kusema watu. Sasa watu wanashindwa kuelewa, na Tanzania ndio watu wanashindwa kuelewa kwamba mimi hip hop. Hip hop sio ni mziki tu wa kurap, lakini ni mziki wa commercial, wa kibiashara. Hata P Diddy anafanya mziki wa hip hop na ngoma zake mkiangalia zile zote ni ndio ngoma za kuchana watu. Hamna. Lakini mziki wa hardcore ndio mziki ambao ulikuwa wa kuchana watu, wa kusema watu. Ingawa kwenye hip hop pia watu walikuwa wanatumia nafasi ya kukanya. Kuna msanii ambaye anafanya mziki wa kuchana, wasanii wengi pia wanaorap pengine Tanzania hata hawamjui, anaitwa Jay Electronica. Watu wajaribu pia kumfuatilia kuona anachokifanya, kwa sababu hata Jay-Z si ana rap, anafanya hip hop. Umeelewa? Kwa hiyo hata kwenye rap, kwa hiyo ikaja ikatoka matawi mengi, ikaja sasa hip hop yenyewe commercial, kaja sijui hizo crunk, kaja sijui trap, kaja sijui drill na nyingine nyingine, zote zimetoka hapo, lakini wote wanafanya wana rap.
Unahisi kwa nini Master J alisema, alimtaja kabisa Alikiba ile siku akaamua kummention na kutoa mifano labda kwamba anabana pua? Yaani kwa nini unahisi kwa nini Alikiba Master J alimtaja Alikiba?
Master J anatamani wasanii wote waimbe kwenye njia za kizungu. Ni mshabiki yeye perception yake anapenda sana R&B. Sasa ni vigumu sana, ndio maana unaona watu kama kina Abicham, yeye ndo anaona kama wako advanced sana, kwa sababu kila anachokifanya ndio kitu ambacho kinamkosha. Lakini nashindwa kuelewa sehemu tuliyopo, sisi tupo Tanzania, sisi ni Waswahili, tuna uimbaji wetu ambao unatufanya watu wengi watupende kwa aina ya uimbaji wetu. Tunaweza tukafanya R&B lakini ikawa yetu sisi. Kwani ukimchukua Jux ukisema anafanya R&B, hivi Jux anaweza kuwa anaimba R&B ya kumzidi Nurueli? Wapo watu kama kina Nurueli, umeelewa, wanajua kabisa wanachokifanya. Lakini pia same time R&B ni aina tu ya uimbaji. Njia ni utatafuta mwenyewe, lakini melody inaweza kaa ya R&B, lakini njia yake ukatumia tofauti, ikawa njia hata kama ni ya Kiarabu na inahesabika kimziki na iko perfect, wala haina shida.
AT wanasema ukweli unauma. Ndio maana Master J alivyomwambia Alikiba anabana pua, ndio maana Alikiba kama akawa amepanic akaweza kumjibu moja kwa moja, na tumemzoea Alikiba sio mtu wa kujibu jambo, hata iliwe vipi anaweza kalipoteza after muda atafanya mambo yake mengine. Unahisi ni kwa nini Alikiba aliamua kujibu? Ni kweli alitouch au kile kitu ni kweli kwamba aliguswa sehemu yenyewe na Master J?
Sio kweli. Alikiba alikasirika kwa sababu hakutegemea mtu anayemheshimu anaweza kumvunjia heshima, ndio kitu ambacho kilichomuuma.
Lakini haikuwa na haja ya kumwambia labda mpaka kupelekea kumwambia una dalili labda sijui za upinde na vitu kama hivyo, caption kama ile nzito, Alikiba tujamzoea vile. Unahisi ni kwa nini kwamba ukweli unauma
Sio kweli unauma.
au kamgusa kwenyewe?
Alkiswasu haki, yani kulipiza kisasi ni haki yako, na ile yeye alimpa opportunity na yeye ya kumvunjia heshima, ndio maana akamvunjia heshima. Sio kwamba akasirika kwa sababu ya kuambia hivyo. Hizo zishazungumzwa sana, walishazungumza kina Salama muda mrefu sana, wakati wanafanya matani na kina Alikiba, wakati wanafanya matani na wasanii wengine wa kuimba wanaitwa wabana pua. Umeelewa? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni kama vile battle baina ya watu wa kurap na watu wa kuimba. Sio, umeelewa? Kwa hiyo watu wa kurap wakawa wanatumia hiyo nafasi kama kudestroy kile kinachofanya na watu wa kuimba, kwa sababu wao hawakuwa wanapata ile opportunity katika game. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wakawa wanamuita Alikiba bana pua si na nini, lakini Alikiba ndio wakaja baadaye wakakiri kwamba huyu jamaa ni bingwa wa kuimba, ingawa tulikuwa tunamuita hivi, na hawakuwa wanamuita kwa sababu anabana, walikuwa wanamuita kwa sababu ilijumlishwa watu wote wanaoimba ni wabana pua. Ni kama vile wanavyoitwa watu wa kurap ni wa kufokafoka, sio watu wote wanaofoka. Kuna kurap kumegawanyika, kuna wengine wana rap kama kina Mystical, kina DMX, ile ni kufoka, lakini kina PDD wao wana rap tu kutengeneza flow nzuri. Kina Mezi, kwani Mangwea alikuwa anafoka? Umeona? Alikuwa yeye ametengeneza tu ile flow nzuri ya rapping nzuri, sio ile ya kufoka kama kina Mystical, kama kina DMX au kina Federal Star. Na no, haikuwa hivyo. Sasa ni vitu ambavyo vilikuwepo, ambavyo vilikuwa vinazungumzwa. Kumbuka hii ni biashara. Kwa hiyo wengine wakikosa biashara ndio wanafanyaje? Ndio wanakuja pale kuona namna gani wanaweza kudestroy biashara yako ili wao waweze kupata opportunity. Kwa hiyo watu hiyo hakuwa wanasikiliza.
Kwa mfano wewe ungekuwa karibu na Alikiba baada ya kumuona Master J kumsema vile Alikiba, wewe ungemshauri kitu gani labda?
Mimi na Alikiba obvious tunaongea tu muda wote ule tukitaka kuongea. Kwa hiyo na mara nyingi unaona Alikiba likimtokezea jambo kama ni baya zaidi, kwa hiyo tunakuwa tupo kama tuko BRICS vile. Yaani kama vile ilivyo group ya kina Urusi, India, China, ndivyo tena sisi tulivyo kwamba okay, kumbe hao Amerika sasa wanataka kuingia na Europe, acha basi na sisi tuwashie moto. Umeelewa? Kwa hiyo na sisi tunawasha moto.
Unahisi Master J the way mlivyomwattack kwenye mitandao, watu wengi wamemwattack kumwambia kwamba Alikiba bani pua kweli, na watu wakaplay ngoma au zile live performance alizozifanya Alikiba. Unahisi ndio sababu iliyomfanya Master J aombe msamaha kesho yake?
Elimu pia tulomsaidia, alihisi kama kakosea. Kuna vitu pia pamoja na yote, kuna vitu pia anaweza kuwa hajui theory ya kila kitu.
Kwenye mziki au vitu vingi sana. Kwa hiyo tuliamua kufunguka pia kama kumsaidia. Na hii sio kwake yeye tu. Kuna mtangazaji mmoja wa kike pia alishawahi kuingia kwenye line zetu, tukaona wewe unaingia, halo mwenzetu nani kwenye line, tukampigia. Tulipompigia akaona hasa leo aliishi, akasanda, akaona huu mziki ni mnene. Sio watu wasimuone tu Alikiba ni kimya, ana watu na wazungumzaji vizuri sana. Lakini ukiona tumekaa kimya, manake tunaendelea biashara. Tukiona unakuja unatuvaa, tukikaa kikao cha pamoja kwamba haiwezekani, haiwezekani, utahama nchi, utahama nchi.
Sawa. Mambo ni mengi yanatokea. Juzi kati tuliweza kumuona Diamond akisafirisha magari yake kupeleka Zanzibar. Watu wakaongea mengi sana. Diamond ana pesa nyingi, kusafirisha magari kupeleka Zanzibar sio kitu cha kawaida. Wewe ni mkazi wa Zanzibar, mzaliwa wa kule. Hii cost ikoje? Labda unaweza ukatupa, unajua situations zinavyoendelea kule bandarini. Diamond pale anaweza kawa kama ametumia shilingi ngapi kusafirisha yale magari?
Inawezekana ikawa amefanya bure, hajatumia hela yoyote, au inawezekana ikawa amelipia tu kusafirisha kwenye meli ya kampuni ambayo amesafirishia. Niliona interview ya kaka yetu mmoja, naye alikuwa msanii zamani, anasema hakuna meli ya kusafirishia gari kutoka Dar kwenda Zanzibar.
Nani huyo?
Kaka yenu mdudu, mdudu mbaya.
Dudu Baya.
So ni vitu ambavyo anatakiwa tu naye ajifunze. Kuna meli nyingi sana za kuchukua vitu kama magari, bidhaa, hata vifaa kama vifaa vya kutengenezea barabara, kama vitakuwepo magari makubwa yanaweza kusafirishwa kupelekwa Zanzibar. Si umeelewa? Wewe unakwenda tu unaangalia ni kampuni gani unataka kusafirishia kwa usalama wa vitu vyako na unalipia na inakwenda. Sasa tuje kwenye Diamond, ametengeneza urafiki na serikali na watu kwenye serikali. Amejitengenezea uaminifu kwa watu wengi sana. Kwa hiyo inawezekana ikawa amepatiwa nafasi kwa sababu ya kufanya hiyo, kuentertain kile alicho nacho. Hata waziri wa habari sawa wa Zanzibar ni rafiki sana na Diamond, hata rais ni rafiki. Kwa hiyo ni swala la kupewa msamaha tuacha vije na kurudi, kwa sababu haviendi kukaa pale kwa muda. Anaweza tu cha kawaida tu akasaidiwa. Hata akimuomba Mama Samia, naomba nitaka nifanye hili, hakuna atakataa, kwa sababu katiba yote iko chini ya rais. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakataa, na Dr. Mwinyi akisema nataka ziingie na zitatoka, hakuna mtu atakataa. Kwa hiyo kumbukeni, wakati anazindua redio ya Zanzibar ya Wasafi, rais alikuwepo. Kwa hiyo sio swala la kujiuliza kwamba akatumia gharama imekuwa kuwaje. Inawezekana ikawa for free kwa sababu limefanyika jambo kubwa na yeye anataka kufanya jambo kubwa. So sisi tunatoa opportunity kwa kila mtu ambaye anaweza kuwekeza Zanzibar. Na hii ndio sheria yetu na ndio tulivyowekea Zanzibar. Yoyote ambaye anataka kuwekeza tunampa nafasi kwa manufaa ya Zanzibar na kwa manufaa ya Tanzania. Sasa mimi sijaona swala la kuwa geni. Swala geni ndio niliona kuona baadhi ya wasanii eti wanacheka, wanaona kama ni jambo la ajabu. Hili ndio kwangu mimi niliona na geni. Sasa
Harmonize aliona kile kitu na kuona kwamba Diamond ili amefanya showbiz, yani vitu kama vile, ndo akapost clip akamcheka. Wewe ulisoma vipi pale?
ni swala la kawaida bro. Hashim alishawahi kutoka na gari nafikiri Marekani kuja nayo, Hashim Thabit. Na nafikiri watu wanajua alishakuja, watu wanafanya hivyo Marekani, mtu anaenda R. Kelly alichukua ndege Dubai, sawa, akafika mpaka Uingereza, alifika pale kuna helicopter inamsubiria, akashuka watu huku wanakwenda immigration, amemfuata wao. Immigration amemfuata jamaa. Si ni hela alikuwa anazungumza. Na hauwezi kujua katika nchi wakati anaingia R. Kelly ni nani alikuwa rafiki yake, labda familia ya Kingdom pale, kaamua kwamba huyu mtu ni mtu mkubwa, mbona acha tumheshimu. Ingawa Waingereza wana tabia ya dharau. Waingereza wanamthamini sana Beckham kuliko msanii yoyote unamjua Marekani. Na hiyo ni kubwa sana kwao. Wanaangalia sana yani wao. Wazungu huwa hawana tabia zile kama tulizonazo sisi wa Afrika, kwamba hujui Kiingereza wakucheke. Ufaransa ukiagiza soda kwa Kiingereza hawakuletei mpaka ujifundishe Kifaransa. Na Ujerumani ndivyo, hupati kazi mpaka ujue Kijerumani. Sisi tu ndo tuna ushamba kukosea Kiingereza tunachekana, ndio yale kaka zetu kina master wanasema au kaimba broken. Huo ni ushamba. Wazungu wengi hawana ushamba, watu wa Ulaya. Wewe unafikiri unaenda Urusi eti unamkuta Mrusi anazungumza Kiingereza? Kwanza kumzungumzia na kuona ni mtu wa ajabu wa karne zilizopita.
Na hii unaichukuliaje scenario ya Master J kumkubali zaidi Bien na ni kumshindanisha wasanii wa Kenya na kusema wasanii wa Bongo hawajui? Inaonyesha kama sio mzalendo. Au wewe kwako hiyo unakuwa unaisomaje? Na yeye kumkubali zaidi msanii Bien kusema yeye ndo anajua kuliko wasanii wote.
Hiyo ni perception yake.
Lakini Bien ni Joe Lega. Hawana tofauti, wote same. Wanachokifanya wote kinafanana na kinawezekana. Sasa kama John Lega sio Mtanzania, sawa.
Bien ni mkali kuliko wasanii wa Bongo.
Sio kweli.
Bien ni mkali kuliko Diamond.
Uimbaji tu ni tofauti. Kwani Bien na Diamond ni nani famous sana? Ukali anaozungumzia yeye anachokizungumzia, anazungumzia ule uimbaji wa Bien, yani kwenye njia zile za R&B, sauti yake kuwa strong, hayo ni maumbile yake. Kuna mtu anaitwa Banana Zorro na yeye anaimba tena na sauti nene, hata Bien mwenyewe anaonekana mwari.
Unasema?
Banana na sauti nene, hata Bien mwenyewe ni mwari.
Master J anakusikia, unajua
Ananisikia na hichi sizungumzi, mtafutieni Banana Zorro, mwambie akuimbieni, mtasikia sauti ya Banana Zorro. Na Banana Zorro ni musician. Sijui umeelewa?
kwamba ikiweka live band ya Bien na Banana Zorro, Bien atoki.
Bien atazidiwa na Banana Zorro kwa sababu gani? Banana ni mtu ambaye tayari anafanya show, ana uwezo wa kuimba ngoma nyingi sana za copy kuliko hata Bien. Halafu Banana ana uwezo wa kumuingiza Bien. Bien anaweza akapigwa kwenye njia za kizungu, halafu akaletwa kwenye njia za Kiswahili, Bien lazima achemke. Atachemka tu, serious nakwambia. Sio tusizungumzie tu kijuujuu, lakini tuzungumzie ni uhalisia. Bien kwenye njia za kizungu mzuri sana, lakini njia za Kiswahili hawezi kuwa mzuri wa kutuzidi sisi. Hizi njia zetu sisi za Kiarabu haziwezi yule hata siku moja, na ndio Swahili.
Hivi unahisi kwa nini Master J akasema Ali Kiba ashindanishwe na wanaoimba nyimbo za Kihindi, yani ashindanishwe na Wahindi, kwamba Ali Kiba anaendana na nyimbo za Kihindi au Wahindi hawajui kuimba kihivyo?
Alizungumza kwa sababu njia za Ali ndio njia hizi za Indian Ocean, na ndiko tuliko sisi, ndio njia hizi hizi za Kiajemi. Kwa hiyo yeye alisema washindanishwe nao watu kwa sababu wako kwenye njia moja.
Ali Kiba anaimba kama Wahindi.
Ali Kiba na njia za Kiswahili. Njia za Kiswahili ni mchanganyiko baina ya Kiarabu na Kihindi na Kichina na Kizungu kidogo. Na ndio maana mtu kama Ali Kiba akiamua kukuimbia nyimbo ya Kizungu kwa njia hizo, unaweza ukamshangaa, na akaimba njia nyingine ambazo wazungu pia nao wakamshangaa. Ni rahisi sana kwa mtu ambaye anaimba njia kama za Ali Kiba kuimba njia za Kizungu, ila ni ngumu kwa mtu anaimba njia za Kizungu. Vuta picha Abby Chams, naambia aimbe tarabu, anaanza wapi?
Inamaanisha Abby Chams yule akiwekewa taarabu hawezi kuimba.
Hata kwa bakora Zuchu anaweza.
Zuchu, kwa hiyo inamaanisha Zuchu ni mkali kuliko Abby Chams.
Hata huyo master wenu alishazungumza hiko kuliko msanii yeyote wa kike anamkubali Zuchu. Sasa mimi sina jingine la kuongeza.
Tuzo za Trace zilifanyika kisiwani kwenu pale Zanzibar, na wasanii waliokuwepo pale siku zile walilazimishwa au ilihitajika, protocol ilikuwa inahitajika hivyo, wa perform live band, na mmoja ya msanii aliperform Marioo, na show yake ikaonekana haikuwa nzuri sana mpaka msanii Bien kuja kumsaidia. Sababu zilikuwepo nyingi sana. Wewe show gani uliipenda usiku ule wa tuzo za Trace?
Mimi naona zote zilikuwa tu nzuri, lakini inawezekana Marioo kwa sababu ni stage lake kubwa pia pengine ni first time, unajua eh? Marioo sidhani kama alishawahi kupata mastage makubwa kama yale mastage ni makubwa, kuna watu pia wale role model wake anawaangalia. Kwa hiyo inawezekana sometime unajua ukiimba yani out of control, yani kuna automatical pressure ni kitu ambacho kila mtu anacho, na pressure inakusababishia kupoteza confidence. Kwa hiyo unaweza kupoteza confidence kwa sababu ya watu walikuwepo mbele, hadhira ya watu. Hata leo wewe, mimi na wewe tunaweza tukawa wazungumzaji wazuri kwenye kufanya interview, lakini ukipewa interview ya kumhoji Mheshimiwa Rais ukakosa maswali na ukawa unamuuliza kwa kutetemeka, unapoteza confidence, pressure na kukaa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, sio vitu vya kumsema, ndio anajifunza. Kumbukeni huyu kijana bado ni mdogo, bado ndo anakuja kuja, hajawa na experience kubwa kama wengine wa kushiriki kwenye matamasha makubwa. Sisi tushafanya show kwenye matamasha ya Zifu, matamasha ya Busara, wanakuja wasanii wakubwa, tushafanya kazi na kina Yusundu, kina Daraji na wengine wengi ambao wanakuja, washakuja kina Biniman, tushakutana nao. Sawa? Sasa ni vitu vya kawaida. Sasa yeye huyu bado, ndio maana hata mkiona ni msanii ambaye ana hit lakini hajawahi kutoka katika nchi kwenda nchi za Ulaya kufanya show. Lazima ni kitu cha kujiuliza. Kwa hiyo bado yani anajitafuta aweze kufika hapo. Kumkatisha tamaa ni jambo baya sana.
Ni kweli kwamba Bien alimuokoa kwenye ile show yake?
Kumuokoa kivipi?
Walikuwa wanaimba nyimbo moja ambapo inaitwa Nairobi. Beba verse ya Bien ilivyokaribia akaja kumsaidia pale, ndio ambapo show ikaonekana kama kali, kwamba utofauti wa Marioo kaonekana kwamba alikuwa anasuasua, lakini Bien kaingia akachapa vizuri.
Unajua mimi nataka niwasaidie kitu kimoja. Sisi tuna maproducer wakubwa wana produce. Hakuna msanii no, hakuna producer ambaye anaweza akashindana na Young Guru. Hakuna. Kwa sababu yule ni mkubwa, ana experience, amefanya kazi na watu wengi, experience. Lizer ni producer, ana produce, lakini mkimletea Jay-Z anaweza hata idea zikafeli hapo hapo, akawa hana idea, hajui anze wapi aishie wapi.
Lizer wa Wasafi wa Diamond yule.
Huyu Lizer, huyu S2Kizzy, uwapelekee mtu kama Jay-Z, hebu mtengenezee biti
Stukiza ameshafanya na wasanii wakubwa AT.
face to face. Tajie msanii mkubwa. Tuzungumze kitu na mambo na ushahidi. Ni nani amefanya naye? Amefanya na Drake? Eh? Hivi vitu vinakwenda, ndio maana hata kuna safi, kuna nzuri, kuna safi, afu kuna safi sana. Ndio maana kuna ile unakuta perfect afu kuna perfection, umeona la good, yani hivyo ipo better, ni hivyo kwamba inawezekana kafanya nao, lakini wale wakubwa wa saizi ya kati sio wakubwa wale ambao tayari ni wakubwa wakubwa.
Diamond pia ni mmoja aliyefanya show kwenye Trace. Show yake una maoni gani nayo?
Mimi sioni kile ambacho watu wanacho complain.
Na ni mzoefu wa kufanya Trace show zile, lakini ilionekana ya kawaida sana.
Tunaona ya kawaida kwa sababu tumeamua kumfanya kuwa kawaida kwa sababu ni cha kwetu. Tunaona vya wageni ni vikubwa sana, na ndio utamaduni tuliojijengea. Watanzania hawapeani thamani wenyewe, ila kwa mgeni akija tunamlazimishia tuonekane kwamba Tanzania ni njema, atakaye na aje, sisi ni watu wazuri. Hiyo ni mbaya sana, haitujengi na tubomoa. Hatuwezi kuwa sawa na South Africa. South Africa hata leo mumpeleke Jay-Z, basi pale Cassper anaweza akawa bora kuliko Jay-Z wenu. Na ndivyo wa South Africa walivyo. Lakini sisi hapa, mfano sisi Zanzibar, tuna tabia ya kupendana wenyewe kwa wenyewe, tunathamini tulicho nacho. Na ndiyo sasa upande wa pili, ukivuka maji ukija bara, unaonekana kwamba Wazanzibari ni wabinafsi kweli. Yaani hawa mwanangu anajiangalia wao. Sasa tumwangalie nani mwingine mnataka?
ST Bongo, nyumbani kwanza.